Kinachosema mbona tunakaa hapa hata tufe? Mbona tunakaa hapa hata tufe? Na kama nilivyotangulia kusema, unapokuja kanisani tegemea kukutana na Mungu. Unapokuja kanisani uwe na matamanio ya kupokea. Naomba twende kwenye kile kitabu cha Samueli, Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7. Mtumishi wa Mungu, naomba unipeleke pale. Tuanze ule mstari wa 9. Maandiko yanasemaje? Basi
Ndipo wakaambiana.
Ndiyo, mstari wa 9, kuanzia mstari wa 9.
Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema.
Ndiyo. Anza mstari wa 3.
Basi walikuwapo watu wanne
Walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji.
wenye ukoma penye lango la mji, Wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Ndiyo. Mbona tunakaa hapa hata tufe?
Tukisema tutaingia mjini na njaa, nasi tutakufa humo.
Ndiyo. Ndiyo.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Yes.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Ndiyo.
Wakituhifadhi hai tutaishi, Wakituua tutakufa.
Tutaishi. Tutakufa.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami.
Yes. Ndiyo.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Yes. Hapana mtu.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa.
Kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, Kama kishindo cha jeshi kubwa.
Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi.
Wakaambiana, Ndiyo, mstari wa 7.
Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado.
Ndiyo.
Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa.
Yes. Yes. Yes.
Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Mstari wa 8.
Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja wakala na kunywa.
Ndiyo. Wakala kwanza wao wenyewe wakala na kunywa.
Wakachukua fedha na dhahabu
Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, Wakaenda wakavificha.
na mavazi wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha.
Hema ya pili, Wakaenda wakavificha. Mstari wa 9.
Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema.
Wakaambiana wako wao, Haya tunafanya sio mema.
Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza.
Leo ni siku ya habari njema, Na sisi kwa nini tunyamaze?
Tukingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata.
Ndiyo.
Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Twende tuambie watu wa nyumba ya mfalme. Wapendwa, kabla sijaendelea, napenda niwaambie ya kwamba palikuwepo na watu wanne, lakini watu hao wanne walikuwa ni watu wenye ukoma, lakini kupitia watu hao wanne walifanikiwa kulisha taifa zima katika kipindi cha njaa. Kupitia watu wanne waliliingizia taifa fedha. Kupitia watu wanne waliliingizia taifa dhahabu, waliliingizia taifa magari, waliliingizia taifa farasi. Kwa watu wanne wakabadilisha hali mbaya ya taifa la Israeli. Lakini pia kuna mtu mmoja anaitwa Musa. Musa akiwa na miezi mitatu, Musa akiwa na miezi mitatu alifanikiwa kumwajiri mama yake. Mama yake akawa anapokea mshahara mzuri. Mama yake akawa analala mahali pazuri. Mama yake akawa anakula chakula kizuri. Mama yake alikuwa anatembelea gari analoitaka yeye, lakini alikuwa na umri wa miezi mitatu. Lakini wewe una miaka 24, wewe una miaka 30, wewe una miaka 40, Wewe una miaka 50, la wazazi wako wewe wanakula chakula cha kuungaunga, wanalala katika nyumba, utadhani ni banda, lakini kumbe ni nyumba. Wanavaa mavazi yaliyochakaa, hawana usafiri. Jumapili leo, kabla sijaendelea, nimekuja kukutangazia ya kwamba Jumapili hii Mungu ataachilia juu yako mabadiliko makubwa ya kiroho pamoja na mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Utajiri utakuja kwako kwa jina la Yesu. Fedha zitakuja kwako kwa jina la Yesu. Unachokitamani utakiona kwa neno la Bwana. Haleluya! Bwana apewe sifa. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaamuru utajiri unifuate. Sema tena, naamuru utajiri unifuate.
Naamuru
Rudia tena.
Naamuru utajiri unifuate.
Sauti yako inabariki. Sema ninaamuru utajiri unifuate.
Naamuru utajiri
Sema tena, naamuru utajiri unifuate kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Naamuru utajiri Amen.
Piga Bwana Yesu makofi. Wapendwa, nisikilize. Watu wenye ukoma walikuwa wanne, na hao watu hawakuzaliwa na hali walizokuwa nazo, walizaliwa wakiwa wazima, lakini walifika mahali wakapatwa na huu ugonjwa mbaya, wakajikuta wanaombaomba. Walikuwa na watu wanaojituma, wanaofanya kazi, lakini wakajikuta mahali wamekuwa ombaomba. Haya ndiyo maisha, haya ndiyo maisha. Walikuwa wazima kabisa, lakini wamefika mahali wamekuwa ni ombaomba. Maisha yamewapiga, hawana chochote, hawana lolote. Wakamekaa katika lango la Samaria, lakini ndani yao walikuwa wanajiuliza, hata lini watakuwa na hali hiyo? Maisha haya wataishi mpaka lini? Kumbuka, kama ndani ya mji kulikuwa hamna chakula, kama familia hazina chakula, sembuse ombaomba, huwezi kumpa chochote. Kama huna hela katika mifuko yako, ombaomba ndio utakuwa na hela za kumpa ombaomba? Ni kwamba huna cha kumpa, na kwamba ombaomba atakuwa na hali mbaya kuliko yule mtu aliye mzima. Na Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Samueli la pili, ile sura 9 mstari wa 4, Biblia inazungumzia kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Mephibosheth. Huyu alikuwa ni mtoto wa Jonathan ambaye baba yake Sauli alikuwa ni mfalme, alikuwa na hela, alikuwa na kila kitu, lakini ikafika mahali baba yake alifia vitani. Baba yake Jonathan alifia vitani. Mephibosheth akachukuliwa, maana hana wazazi, akapelekwa kwa mzee mmoja anaitwa Makiri. Alipokwenda kwa mzee Makiri, maandiko yanasema kwamba alienda sehemu moja inaitwa Lodebari, na nilipoanza kutafuta tafsiri ya Lodebari, maana yake Kiyahudi ni eneo lisilokuwa na malisho, eneo ambalo halina kitu, halina chochote. Ndipo nilipopata ufunuo ya kwamba hii halikuwa eneo, lakini alikuwa ni maisha ya Mephibosheth. Alikuwa ni mtoto ambaye kwanza ni mjukuu wa mfalme, lakini amekwenda kwa mzee Makiri, mahali ambapo hakuna kitu, hakuna chakula, hakuna chochote. Lakini Biblia inasema Mungu alimkumbuka. Mungu alimkumbuka. Daudi alimkumbuka. Bwana apewe sifa. Mungu huwa anakumbuka watu wake.
Amen.
Haleluya. Mungu huwa anakumbuka watu wake. No matter maisha yamekuweka kwenye kona gani, hakuna kona yoyote ambayo maisha yamekuweka ambaye Mungu hawezi kukutoa. Kama labda maisha yako kuna mahali ilifika ulikuwa mzima, ulikuwa unafanya kazi yako vizuri.
Maisha yako yakavurugika, ukajikuta ni maskini hohehahe. Wapendwa, nisikilize, hakuna kona yoyote maisha ambaye Mungu hawezi kukuchomoa. Hata kama ulikuwa mzima, haukuwa na huo ugonjwa, lakini ndani ya maisha yako ugonjwa umekuchapa, Mungu atakutoa katika jina la Yesu. Lomata ni eneo la kiuchumi, maisha yamekubana kwenye kona, hauna chakula, hauna lolote, Mungu atakutoa katika jina la Yesu. Bible yangu inasema ya kwamba Mungu akamkumbuka Daudi, Mungu akamkumbuka Mephibosheth, Mungu akakumbuka wale waliokuwa wanne. Nimekuja kukwambia Mungu akukumbuka Jumapili ya leo. Bwana asikuache. Bible inasema kwenye kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 13 ule mstari wa kwanza inasema hivi: Mungu nikumbuke, Mungu usinifiche uso wako, Mungu nikumbuke, usinifiche uso wako. Hata lini e Bwana unifiche uso wako? E Bwana usinifiche uso wako, e Bwana unikumbuke. Ukiangalia kitabu cha Zaburi ile sura ya 6 ule mstari wa 3 inasema hata lini. Ukiangalia Zaburi ile sura ya 74 ule mstari wa 9 inasema Bwana hata lini. Ukiangalia Zaburi 74 ule mstari wa 10 inasema Bwana hata lini. Ukiangalia 79 Zaburi ule mstari 79 ule mstari wa 5 inasema Bwana hata lini. Ukiangalia mstari sura ile ya 89 mstari wa 46 inasema Bwana hata lini. Sura ya 90 Zaburi ule mstari wa 13 inasema Bwana hata lini. Yeremia sura ya 4 mstari wa 21 inasema Bwana hata lini. Isaya sura 6 ule mstari wa 11 Bwana hata lini. Mpendwa, sijui umesubiri kwa muda gani, maisha yako kwenye kona fulani, unaanza kujisemesha, Bwana hata lini utanikumbuka? Hata lini utakumbuka nyumba yangu? Hata lini utakumbuka uzao? Nimekuja kukwambia Bwana amekukumbuka leo, maisha yako yanabadilika. Bwana amekukumbuka. Unasema mtume, nimekaa kwenye hali kwa muda mrefu, Bwana amenituma juu yako. Bwana amekukumbuka leo. Leo unasema unatoka, leo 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 unatoka, unatoka. Sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema e Bwana likumbuke, e Bwana likumbuke, lirehemu, likumbuke, lirehemu, likumbuke, lirehemu, likumbuke, lirehemu. Rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena. Bwana nikumbuke, Bwana nirehemu, Bwana nikumbuke, Bwana nirehemu. Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Nisikie unaomba, nisikie unaomba, nisikie unaomba, nisikie unaomba, nisikie unaomba. Tia inua mikono yako juu, sema e Bwana likumbuke, e Bwana lihurumie, e Bwana likumbuke, e Bwana unirehemu. Sharabaya rakirakalakaya zehara katia karadia lekeseketeletea lekamamazekatea. Uko Jumapili leo unasema e Bwana, hata lini roho yangu itakuwa na hali hii? Hata lini? Hata lini nitaona upenyo? Hata lini? Hata lini? Pendo nisikilize, wenye ukoma wanne walizaliwa wazima. Mephibosheth alizaliwa katika familia ya tajiri, lakini alijikuta maisha ni mwalimu. Maisha huwa yanafundisha, maisha ni mwalimu. Unaweza ukajikuta kwenye kona fulani ya kimaisha, umebana kwenye kona fulani, aidha ukuzaliwa na huu ugonjwa.
Unashangaa ghafla umepigwa na kisukari, ghafla umepigwa na presha, ghafla umepigwa na ugonjwa ambao hujui hata umetoka barabara ipi, lakini unashangaa uko nao unatembea kwa muda mrefu. Ashukuriwe Bwana aliyekuleta Jumapili ya leo. Ashukuriwe Mungu ambaye amekukumbuka wakati watu wengine wako nyumbani, Mungu amekuleta kwenye madhabahu. Mungu amekwisha kukukumbuka na leo ukaondoka na ushuhuda wako, jibu lako limepatikana. Biblia yangu inasema Mefiboshethi aliwekwa mbali, alikaa jangwani, hakuna chakula, hakuna chochote, yuko katika hali ya ukiwa, hata ule ukoma nne. Mungu anaweza kukutumia kushangaza ukoo mzima. Mungu anaweza kukutumia kushangaza mtaa mzima. Wapendwa, limekwambia katika kitabu cha Zaburi ile sura 13, sasa Bwana, mpaka lini nitabaki na hii hali? Mpaka lini Bwana? Hadi lini? Hadi lini? Ni maswali unaweza kujiuliza, hata lini? Hata lini? Ukiangalia Zaburi ya 74:9, 74:9, 74:10, 79 ule mstari wa 5, 80 ule mstari 80 mstari ule wa 46, inasema Bwana mpaka lini? Bwana mpaka lini? Mpaka lini? Leo sio kesho, leo sio kesho, leo sio kesho. Mungu akumbuke ndoa yako, Mungu akusaidie, Mungu akumbuke afya yako, Mungu akutoe, Mungu akumbuke uchumi wako, Mungu akutoe. Inatangaza juu yako, la kuombea Jumapili leo, la tabiri juu yako, linakuombea, linakutabiria mwisho wako ni leo, hautalia tena. Leo katika jina la Yesu, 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 leo kwa damu ya Yesu, leo katika jina la Yesu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, leo katika jina la Yesu. Hautalia tena. Natangaza kicheko juu yako, natangaza furaha, naamuru fedha zije juu yako, naamuru mafanikio, naamuru kustawi, naamuru kuinuka na kuangaza. Maisha yako yaangaze, maisha yako yaangaze, nuru ya Bwana ikushukie katika jina la Yesu. Ya baba, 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 inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Shara baba zile geredia para baba usikete sikete libra. Taka nisikie sauti yako, taka nisikie sauti yako inapaa igonge kiti cha enzi cha Mungu Baba. Sauti yako, funga macho, igonge kiti cha enzi cha Mungu Baba. Wewe ambaye unasema hata lini, nataka sauti yako igonge kiti cha enzi cha Mungu Baba. Yako igonge kiti cha enzi cha Mungu Baba. Msiba wako unaisha leo, tabu yako isha leo. Atakaye Bwana nihurumie, Bwana nihurumie, Bwana nihurumie, niokoe, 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 sauti, niokoe, Hata lini takaa kwa nyumba za kupangisha? Hata lini? Hata lini? Hata lini? Hata lini? Hata lini? Hata lini? Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Karata, karata, karata. Rata, rata, rata. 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 Omba. Watu waliostaarabika, ambao hawana shida, ambao hawana taabu, wachana nao, wachana nao, wachana nao. Kuna watu ambao wana taabu, wanatembea, wana shida miongoni mwao. Kadiri na mimi, kadiri na mimi. Remember, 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 remember me. Kadiri na mimi, kadiri na mimi, kadiri na mimi, kadiri na mimi. Remember, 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 remember. Hata lini Baba? Kalia na hii ndoa mpaka lini? Kalia na watoto wangu mpaka lini? Yahweh, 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 Yahweh. Sayaka, sayaka, saya, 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 saya. Sauti yako ifike mbele za Bwana, sauti yako ifike mbele za Bwana, kilio chako kifike mbele za Bwana, sauti yako ifike mbele za Bwana, kilio chako kifike mbele za Bwana. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, unayekumbuka watu wako, Mungu unayekumbuka watu wako, nikumbuke na mimi. Mungu unayekumbuka watu wako, nikumbuke na mimi. Mungu unayekumbuka. Saya, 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 saya. Hata lini Mesaya? Yes. Imepigika. Imepigika. Siwezi kumlisha tena maisha. Niko mjini miaka sasa. Siwezi, siwezi. Siwezi, siwezi. Wazazi wangu wanakula chakula cha mlisho mmoja. Start with me. Begin with me. Change my life. Turn around. Turn around. Turn around. Turn around. Turn around. By the authority of God. Power of change. Power. Shakapakate. Power. Shakatayate. Power. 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 Holy Ghost fire. Power. Shakata. Power in Jesus' name. Power. Mighty turnaround. Power. Great turnaround. Power. Jesus' name. Holy Ghost fire. Power in Jesus' name. Kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu, moto Yesu. Moto na damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nageuza maisha yako sasa. Nageuza maisha yako sasa. Nageuza maisha yako sasa. Ulichokisubiria kwa muda mrefu, pokea katika jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Ulichomlilia Mungu kwa muda mrefu. Power in Jesus' name. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. My hand of God touch you. Receive the touch of the Most High God. Receive the touch. Receive the touch. Power of the Holy Ghost. Receive the healing power. Receive the touch of God. Receive the touch of God. Power in Jesus' name.
Achilia majibu juu yako, nakomesha kilio na mateso. Muda wako kusubiri umekwisha. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Hauna kukuzuia, hauna mpinzani, hauna kukuzuia. Power Jesus. There is power. Power. Holy Ghost fire. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ay, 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 ay. Shakaragadakadakada. Power. Moto na damu ya Yesu. Wake up. It is over. It is over. Yamekwisha. Yamekwisha. It is over. Yamekwisha. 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 It is over. Your cry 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 is over. Kilio chako kimefika mwisho. Kilio chako kimekwisha mwisho. Kilio chako kimefika mwisho. Power of the Holy Ghost. Power. Holy Ghost fire. Touch. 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 Power. Power. Satanaya. Touch. Power. Touch. Touch. Fire. Heaven open up. Heaven open. Touch. Fire. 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 Fire upon you. Fire. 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 Power Jesus. Mabadiliko makubwa juu yako ya kiuchumi na mabadiliko makubwa ya kiroho. Mighty turnarounds. Hesabu mara saba. Weka mikono yako juu. Mighty turnaround. Mabadiliko makubwa ya kiroho, mabadiliko makubwa ya kiuchumi juu yako. Mara saba, mara saba, mara saba. One. Saba. Inua mikono yako juu, funga macho. Mbili. Saba. Tayaseketea. Rahantalatalabia. Yeah. Tatu. Saba. Yes, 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 Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Your power, your power, your power. Power. Sakata. Rakata, rakata, rakata. Rekete, rekete, rekete. Yes, angalia, angalia, angalia. Unapokea, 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 unapokea. Mara sita. Power. Yes, power. Power, power, power. Touch. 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 Touch, touch, touch. Funga macho. Inua mikono yako. Jiachie mbele za Bwana. Mara saba. Mighty turnaround. Mighty turnaround. Pokea, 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 pokea. Fire, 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 fire. Shakara bagari. Kakore kamoja. Parazekete. Lera sakataya. Biblia yangu inasema kwamba wale wenye ukoma wanne wakiwa katika lango, waliposikia sauti ndani yao ikiwaambia, "Usiogope, usiogope." Hawana vidole, hawana vidole wala vya miguu wala vya mikono, lakini kuna sauti inasema ndani yao, "Fear not, usiogope chochote." Wakachukua hatua. Walipochukua hatua, Mungu alikuwa pamoja nao. Wakapiga hatua ya pili, Mungu Wakawa pamoja nao. Unapochukua hatua, hatua yako sio tu ya kawaida, lakini ndani kuna vishindo, kuna vishindo katika ulimwengu wa roho. Kuna falme zinakimbia, kuna mamlaka zinakimbia, kuna wachawi wanakimbia, kuna waganga wanakimbia. La mimi leo ninakutuma kwa upako huu, unapochukua hatua Jumapili leo kwenda kazini kwako, latangaza aliye adui yako akimbie katika jina la Yesu, akimbie katika jina la Yesu, akimbie katika jina la Yesu. Yeyote yule ambaye anakuwekea kawingu kwa eneo lako la kazi, unapoondoka mahali hapa, unaondoka na nguvu za Bwana. Hatua yako moja, unapokanyaga kwenye geti la kanisa, latangaza vishindo, latangaza vishindo. Watesi wako wakimbie, adui zako wakimbie, unatajirika, unateka nyara, unateka fedha, unateka mali, unateka vitu, unateka wateja kwenye mtaa wako mzima. Latangaza kama Bwana isivyo, unapoondoka mahali hapa, kila aliyesimama mbele ya maisha yako, la Mungu akamwondoe, Mungu akamwondoe, Mungu akamwondoe, Mungu akamwondoe, Mungu akamwondoe katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu tena. Inua mikono yako juu. Taka tuombe. Taka tuombe. Inua mikono yako. Taka tuombe. Shara baba baba. Ukichukua hatua, Mungu anaachilia nguvu. Sio wewe, ni Mungu anayetembea katika ulimwengu wa roho. Unapoingia katika eneo lako la kazi, kinywa sauti nilisikia, hauendi peke yako. Mungu anawasikizisha watesi wako, watakimbia kwa hofu, watakimbia kwa hofu. Hautawafukuza tena, lakini watakimbia kwa hofu iliyokuu, wataondoka mbele yako. Yeyote anayekuwekea kiwingu, yeyote anayekuwekea giza, ataondoka, ataondoka, ataondoka. Kila lekana usimame, ulekana usimame, lekana usimame. Sakayakataya ziketeketaya lakatakataya para baba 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 lekeseketete. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sauti yako inibariki. Sema katika jina la Yesu. Jumapili ya leo ninapoondoka mbele za Bwana na kupiga hatua kuelekea nyumbani, ninapopiga hatua kuelekea eneo langu la biashara, kwa jina la Yesu, mtu yeyote, falme wote uliosimama kinyume na mimi, juu ya familia, juu ya kazi yangu. Wapendwa, wakati na kuongoza kwenye maombi usiku wa kuamkia leo, niliona mtu anasimama mbele yangu akiwa na daftari, lakini na daftari niliponichukulia, maana alinipa nilisome, akaniambia waite wafanyakazi wote. Kwa nikaita wale wafanyakazi wote wanaofanya kazi eneo lile. Sasa jinsi yale majina alipokuwa anayasoma, alikuwa amegeuza geuza, yani yule aliyekuwa mkuu alimuondoa katika ile nafasi, kaweka mtu mwingine ambaye sio. Kwa hivyo alikuwa amena manipulate, amegeuza geuza kila aliyekuwa anasoma, amegeuza nafasi yake. Lakini alipotaja jina la mtu mmoja, wale watu wote waliokuwepo pale wakapiga kelele, wakasema huyu mtu hatumtaki. Tunapoomba, hatua utakayepiga, Mungu akaachilie nguvu kwenye miguu yako. Unapoingia Katika eneo lako la kazi, yeyote anayetumia mkono wa giza aondoke mwenyewe. Yeyote anayetegemea falme wa giza aondoke. Juu ya ndoa yako aondoke. Kazini kwako aondoke. Mtaani pako aondoke. Sijui kama na watu kanisani Jumapili ya leo, ni kama na watu wanamwamini Mungu mahali hapa. Ya. Hey, hey. Kuna watu nimewaona mji huu, wengine wanaacha nyumba zao, wanachia wapangaji, wanahama kwenda kutafuta maskani sehemu nyingine. La kuambia hata kama amejenga ataondoka katika jina la Yesu, ataondoka katika jina la Yesu, ataondoka kwa jina la Yesu. Haleluya! Inua mikono yako juu. Nataka tuombe kwa dakika mbili. Unapochukua hatua kama watu wenye ukoma, walikuwa watu walikuwa hawana nguvu, lakini Mungu akawasikiza vishindo Washami, wakakimbia, wakaacha fedha, wakaacha dhahabu, wakaacha farasi, wakaacha magari, wakaacha mavazi, kila kitu wakateka. Mungu akikubariki wewe, maisha ya wazazi wako yatabadilika. Dada zako na kaka zako wanaobangaiza mjini, maisha yao yatabadilika. Hawezi kukaa kwenye upako huu, hauna hata hela ya kumsaidia mzazi wako. Mama yako anakula chakula cha kubangaiza. Nakataa hiyo hela, nakataa hicho kitu, nakataa kwa jina la Yesu. Mungu atakuzidisha, Mungu atakuzidisha, Mungu hatakuacha. Inua mikono yako juu sasa, sema katika jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninapochukua hatua ya kiimani la kuingia nyumbani kwangu, kazini kwangu, mtaani kwangu, ninatangaza yeyote aliye adui yangu, yeyote aliye mtesi wangu, yeyote aliye kinyume na nafasi yangu, natangaza kimbia, natangaza toweka, natangaza toweka, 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 toweka. Fire, fire, washa moto, fire, tembea, chukua hatua, peleka, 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 nenda na upanga, kamata, chinja, kamata, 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 yes, piga, kata, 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 chinja, kamata huyo mwanamke huyo, huyo mzimu kwa huyo, kamata huyo, huyo mzee wa kimila, huyo mzee wa kimila, fukuza, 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 piga, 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 piga. Watu wanaomba. Shakata, rakata, rakatakata, rakatakata, leketekete, rakatakata, rakatakata, rakata. Kamata farasi wao, kamata magari yao, kamata fire, piga, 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 piga.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Piga lipua, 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 piga. Shindana na wewe, wanaopigana na wewe, walio kinyume na wewe, wanaokuvuruga, piga, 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 piga lipua, piga lipua, piga lipua, piga lipua, washa moto, moto lao, moto lao, piga hatua, piga hatua, waendeao, piga hatua, piga hatua, fanya vita, Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto juu yao, moto wa Yesu, moto juu yao, moto wa Yesu. Rama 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 shakara baba baba. Fire, fire, fire! Ipo, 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 ipo! Kanda juu yao, kanda juu yao, kwa jina la Yesu, kanda juu yao, kwa damu ya Yesu, wakuachie, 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 wakuachie.
Shika mwenzako mikono, peleka moja. Parakade sakateya. Megedi salakrata. Paya zalekratalaba. Lekasakataya. Leo nimevaa wristband makusudi. Inasema monitoring me die. Yeyote anayefuatilia maisha yako afe. Afe. Unavaa wristband makusudi. Any monitoring spirit die. You monitor me, die. Unayefuatilia maisha yangu die. Die. Nataka kuomba kwa ajili ya mwenzako. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa imani katika jina la Yesu. Natangaza roho yeyote inayonifuatilia, roho ya ugonjwa, roho ya umaskini, roho ya mateso, yeyote anayefuatilia hatua zangu za maisha, hatua zangu za mafanikio, hatua zangu za ndoa, hatua zangu za kiuchumi, natangaza kwa imani ya pamoja, kwa imani ya pamoja, ninatangaza ufe, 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 ufe. Fire, fire, washa moto, fire, fire, moto, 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 wita moto, sema fire, tikisa mikono yake, fire, tikisa, tikisa, tikisa mikono, ita moto, ita moto, moto ya roho ife, hiyo roho ife, hiyo roho ife, hiyo. Die, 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 ufe, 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 moto juu yako, moto juu yako, hiyo roho hiyo, hiyo roho ife, die, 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 ife, ife, ife hiyo roho, ife hiyo roho, ife hiyo roho, ife hiyo roho, huyo mtu afe, inamuua kwenye ulimwengu wa roho, inamuua, kamata, kamata yule mwanamume, kamata, kamata, rakatakate, rakatakata, rakatakata, rakatakate, rakatakate, rekaseketekete, rakatakata, rakatakate, rekatekete, rasakata, rakate, rakata, rakata, tikisa mikono, takatakata, rakate. Sema kwa upako, sema tena kwa upako wa Jumapili leo, sema tena kwa upako wa Jumapili leo, naweka mkono wangu juu yako, juu yako, kundi la Washami, kundi la Washami, mkono wangu juu yako latawanya kila roho, latawanya, toka, sema toka, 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 sema fire, moto, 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 fire, sema moto, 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 washa, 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 washa moto, washa moto, washa moto, washa moto.
Pepo, toka kwa jina la Yesu. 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 Pepo, toka moto Yesu. Pepo, toka, achia katika jina la Yesu. Pepo, toka, moto na damu Yesu. Kila nguvu za kimizimu, kila nguvu za kichawi, kila nguvu za kiganga, unafunga nafsi yako, unafunga ufahamu wako, unatembea na majina yako, unatembea na nyota yako. Piga, toka, piga, toka, ufe, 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 ufe. Sema niko huru, niko huru, nimefunguliwa. Shuhudia, shuhudia, endelea kushuhudia. Niko huru, nimefunguliwa. Utajiri utakuja kwangu, mafanikio yatakuja kwangu, dhahabu itakuja kwangu, nguo, mavazi yatakuja kwangu. Nafuta utajiri unifuate, mavazi yanifuate, dhahabu inifuate.